Kushuhudiwa.
Hayo yakijiri, shirika la wanyamapori nchini KWS limeimarisha usalama katika mbuga za wanyama za ukanda wa magharibi mwa Kenya ili kutoa nafasi kwa watalii kuzuru vituo vya utalii katika eneo hilo, huku shirika hilo likiendelea kupambana na uwindaji haramu wa wanyamapori katika eneo hilo vilevile. Wakizungumza baada ya kupokea zaidi ya maafisa 100 wapya wa polisi katika makao makuu ya shirika la KWS katika eneo la magharibi mjini Kitale, wakuu wa kusimamia mbuga za wanyama katika eneo hilo wamesema kuwa usalama wa wanyamapori ni muhimu mno.
Under 200. But what's giving us hope is the number of young ones that you see in the herds that move around in Mount Elgon. So that means the maternity is working, that means the security has improved, and this is what we want to say. But we can only be certain when we come and do the census, because this is a management thing that we can report, that on our day-to-day interactions with the ecosystem, we think the numbers are up to 200 in terms of elephants, among other species. Every other species is looking upward, and it's because of that security, because they feel very safe within that area. Poaching has come down. There's no elephant poaching that has been or was noticed in the past 1 year to date. So what we are saying is our numbers are healthier, but we can wait for the census that is going to be launched for Western region and West Pokot.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa hizi za mbio ya KTN alasiri ya leo. Shukran sana kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana. Kesho inshallah.